Ye baba, noma sana kama kawaida, mshambuliaji hapa wa entertainment. Na hii imeweza kuja mara baada ya mdogo Sajenti kuposti kwenye akaunti yake picha ambayo ilikuwa inamwonyesha amevaa cheni ambayo tunaelewa kabisa ni moja kati ya ishara za Freemason. Yani kiuhalisia ni cheni ambayo ilikuwa ina nembo ya Bikali aliyoivaa mdogo Sajenti. Na hapa sasa kwenye comment, kwa jinsi mtiririko ulivyokuwa unaendelea ni kwamba Dogo Sajenti anapambana sana kwenye swala zima la ushirikina ili mradi awezi kumloga Dogo Pateni. Na kama tunavyoelewa kwa sasa hivi Dogo Pateni na Dogo Sajenti ni kama Alikiba na Diamond Platnumz. Dogo Pateni kwa sasa amekuwa na mashabiki wengi na amekuwa kwenye level ambayo unaona kabisa kwamba Dogo Pateni ni mkubwa kushinda mdogo Sajenti, licha ya kwamba Dogo Sajenti ndo alianzisha dharau na kuleta majivuno mara baada ya yeye kwenda mjini. Sasa ni moja kati ya issue ambayo mashabiki wamekuwa wakali kinoma noma mara baada ya kumuona Dogo Janja sasa na yeye kama ameshaanzisha moja ya mkongamano na mtifuano kati ya yeye pamoja na Dogo Pateni. Kwa hiyo hata kuhusu swala zima ambalo yeye alikuwa ameposti picha kwa manufaa yake wenyewe na akiamini kwamba hata kama kuna watu watamdisi na kumuona kwamba labda ameshatumbukia kwenye swala zima la ushirikina ama Freemason, lakini hayo kwake yeye anaamini kwamba ni moja kati ya sehemu ya mziki, kwa sababu kusingekuwa na ulazima wa kuweza kuvaa hiyo cheni ama kununua cheni ambayo ilikuwa ina nembo ya Bikali. Lakini hiyo yenyewe pia ni moja kati ya ishara ambayo amewapa majungu ama vijembe mashabiki wa Dogo Pateni kwamba wajipange na wajielewe, kwa sababu kuna wakati kwamba Dogo Sajenti aliweza kuhusishwa na tukio ambalo lilisha kutokea nyuma kwa Dogo Pateni kuweza kuishiwa sauti. Yani kuna wakati sauti ilikuwa inakwama alivyokuwa anapiga show, yani sauti ilikauka moja kwa moja, na hiyo ikaonekana kabisa kwamba mdogo Sajenti kama kawaida kazini kwa Dogo Pateni kuna kazi. Kwa hiyo mwamba inaonekana kwamba tayari ameshatembea kwenye vilinge vingi, na imekuwa ni moja kati ya story ambayo inasifika kwa mdogo Sajenti kwamba amekuwa akipelekwa na baadhi ya wasanii wakubwa kama kina Chino Kid katika maeneo ya chaka tu chaka ya waganga ili mradi kumloga pia moja kati ya partner mwenzie ambaye ni Dogo Pateni. Na kwenye mziki ni swala la kawaida sana kwa wasanii kulogana. Kwa hiyo sishangai kwa Dogo Sajenti kumloga Dogo Pateni, ni mchongo wa kawaida sana. Lakini shida kwetu sisi ilikuwa ni kuhusu kuvaa cheni ya nembo ama ishara ya Freemason. Hapo ndo alipotuchanganya mdogo Sajenti. Sema kama kawaida, tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.